السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. نعم، اليوم ندخل اليوم ندخل في باب جديد الذي عنوانه يقول: باب ما جاء في الذبح لغير الله. باب ما جاء في الذبح لغير الله. هنا ها؟ Naam. Sheikh bado anaendelea kutaja mambo katika mambo ya ushirikina, katika mambo ya ushirikina, kwamba miongoni mwa mambo ya ushirikina ni kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, kama vile wanavyochinja watu kwa lengo la kuzindika. Kuzindika, wanafanya mazindiko, si ndivyo? Mtu anaweza akawa anajenga nyumba ya biashara, nyumba ya biashara, kwanza kwenye msingi ule anatanguliza nini? Damu. Hasa magorofa ya Kariakoo. Sheikh Dhahabi anajua vizuri kwamba inasimuliwa kwamba katika miongoni mwa magorofa yaliyoko pale Mtoro, kuna gorofa liko hapo. Kipindi ile gorofa linajengwa, nyinyi mnafahamu kwamba gorofa kitaka kujengwa wanachimba kwanza shimo, si ndivyo? Baadaye ndo ni kama msingi, afu baadaye wananyanyua jengo. Kwa hiyo ilionekana baada ya kufikia hatua hiyo, kuliagizwa mbuzi wengi sana, mbuzi wengi sana, mbuzi wakaingizwa mule chini kwenye shimo, alafu wakachinjwa, alafu kazi ikafanyaje? Ikaendelea. Hawa watu wamechinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ndio mada yetu leo. Jambo hili ni hatari sana, ni hatari sana, swala zima la kuchinja kwa asiye kuwa Allah, kama tutakavyoona. Wa qauli Llahi ta'ala, na amesema Allah mtukufu, qul inna salati, sema we mtume, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahiyaya, na yale ninayoyafanya katika maisha yangu, wa mamati, na yale ninayokufa nayo, kama vile imani na matendo mema, nakufa nayo, yani nakufa nikiwa na imani fulani ya Uislamu, nakufa nikiwa nimefanya matendo mema. Haya ninayokufa nayo nimeyafanya. Lillahi rabbil alamin, yote haya ni ya Allah Mola wa walimwengu. Kwa haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme hivyo. Na sisi tunamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mtume anaamrishwa jambo, basi jambo hili tunaamrishwa wote wote. Kwa hiyo ashahidu min hadhihi alaya, ushahidi katika aya hii ni kauli yake aliposema wa nusuki, na kuchinja kwangu. Akawa ameweka kuchinja pamoja na swala, tukafahamu kwamba swala ni ibada. Kwa hiyo baada ya kuwa kuchinjwa kumeambatanishwa na swala, ikawa kuswali kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni ushirikina.
Hivyo hivyo kuchinja kwa asiyekuwa Allah ni nini? Ni ushirikina. Hivi vyote vinatakiwa vifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mwishoni akasema la sharika lahu, hana mshirika. Wa qawlihi, na kauli yake, fasalli lirabbika wanhar, yani anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. An Ali radhiyallahu anhu qala hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimati. Ali radhiyallahu zimwendea anasema alinihadithia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake maneno manne. La kwanza, laana Allahu man dhabaha li ghairi llahi, kwamba amemlaani Allah yule ambaye atachinja kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah. Akaanza na hili kabla ya mengine, akaanza na hili kuonesha kwamba hili ni miongoni mwa madhambi makubwa, ni miongoni mwa madhambi makubwa kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Kisha akasema laana Allahu man laana walidayhi, kwamba kamlaani Allah yule ambaye atawalaani wazazi wake wawili. Yaani ukamwambia baba yako au mama yako umelaaniwa, sawa, umelaaniwa, naudhu billahi min dhalik, basi hiyo laana itakuwa imekurejea wewe. Laana Allahu man laana walidayhi, Allah amemlaani yule anayelaani wazazi wake wawili. Lakini pia inaingia hapo hukumu ya yule ambaye atasababisha wazazi wake walaaniwe. Yaani mtu anaweza akamwambia mtu akamtukana mtu na mtu ametukanana, mmoja akamwambia mwenzake umelaaniwa wewe, babako na mama yako wamelaaniwa, si ndivyo eh? Basi yule alitukana naye akasemaje? Na wewe baba yako na mama yako wamelaaniwa. Hapa inakuwa kwamba wewe umewalaani wazazi wako mwenyewe, kwa sababu wewe umesababisha wazazi wako wafanyeje? Walaaniwe kwa kumtukana mtu, umesababisha hivyo kwa kulaania wazazi wako. Kwa hiyo wewe ndio umewalaani, hapo laana itakurejea mwenyewe. Kisha akasema laana Allahu man awa muhditha, kwamba Allah amemlaani yule ambaye atamhifadhi mwovu, atamhifadhi mwovu. Mwovu hapa ni yupi? Huwa man jana ala ghairihi jinayatan, ni yule ambaye alimfanyia mwenzake uovu. Mfano, mtu ameiba mali ya mtu, huyu kamfanyia mwenzake uovu, inatakiwa huyu aende akahukumiwe, arejeshe mali ya mtu na adhibiwe. Huyu ni muovu, huyu ndio muhditha bikasri dal, muhditha. Sawa, zingatia hivyo, bikasri dal, muhdithan, muovu huyu aliyemfanyia, aliyechukua haki ya nani? Ya mwenzake. Sasa wewe unaenda kumtetea yule mtu au kumchukulia dhamana, kumhifadhi ili asichukuliwe hukumu ya kisheria. Simeona vizuri? Huyu anaitwa muhdithan, anaitwa muhdithan. Kwa hiyo huyu anaingia katika laana. Lakini pia anaingia yule ambaye jana ala dini bifili albid'i almuhdatha. Pia anaingia yule ambaye ameikosea adabu dini, kachupa mipaka kwenye dini, akafanya uzushi, yani bid'a. Alafu wewe ukamhifadhi huyu mtu wa bid'a, ukamtetea kwamba watu wasimseme, Msimseme, mwacheni. Mtu wa bid'a anafahamika, anaeneza bid'a zake katika jamii, kama walivyo watu wa makundi ya upotofu, kama watu wa tariqa, sawa, masufi kwa ujumla wao wanaingia na matarika na wengineo. Sasa wewe ukamkingia kifua huyu kwamba asisemwe makosa yake, ukamkingia kifua, basi wewe pia unaingia katika laana, unalaaniwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na laana maana yake nini? Al-laana huwa at-tard wal-ib'ad min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa na kuwekwa mbali na nini? Na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sheitani ni miongoni mwa nini? Mwa nini? Mwa vitu ambavyo vimefanyaje? Vimelaaniwa. Kwa hiyo na wewe utaingia katika jumla ya kundi la sheitani wale waliolaaniwa, kwa sababu hii ni kazi ya sheitani, hii ni kazi ya sheitani. Na pia katika hii muhdithan inafaa kuisema muhdathan, inafaa pia kusema muhdathan kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Kwa hiyo ikija muhdathan ina maana ya kwamba ya amru muhdathan, amru muhdathun, jambo lililozushwa, jambo lililozushwa. Yani kuna kitu kimezushwa kwenye dini na wewe unajua kwamba huu ni uzushi, lakini hautaki kuusema, kuukemea. Sawa, hutaki kufanyaje? Kuukemea, na wala hautaki watu waukemee. Kama vile nini? Maulidi, Hii maarufu sana, kama vile kusherehekea mazazi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unajua kwamba huu ni uzushi katika dini, lakini unazuia watu wasiseme, unawazuia watu, basi jua kwamba wewe utakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye laana. Naudhu billahi min dhalik. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye amebadilisha mipaka ya ardhi, mipaka ya ardhi, zile alama ambazo mnakuwa mmegawiwa. Tunafahamu kila mtu anakuwa na eneo lake, sivyo? Ile uwanja wake unaishia hapa na uwanja wake unaishia hapa na uwanja wake unaishia hapa. Sasa ikiwa mtu atajiongezea sehemu isiyokuwa yake akaifanya kuwa ni ya kwake, hali ya kuwa anajua kwamba ile sehemu sio ya kwake, basi huyu ameingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima amejiongezea au kaenda kumpunguzia mtu sehemu yake akampa mtu mwingine, anaingia katika nini? Laana. Laana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amemlaani yule atakayebadilisha mipaka ya ardhi, zile alama zilizowekwa katika ardhi, kwamba huyu anaanzia hapa anaishia hapa, huyu anaanzia hapa anaishia hapa. Rawahu Muslim. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dakhala al-jannata rajulun fi dhubab wa dakhala an-nara rajulun fi dhubab. Kutoka Tariq bin Shihab anasema ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake amesema, ameingia peponi mtu kwa sababu ya nzi, na akaingia motoni mtu kwa sababu ya nzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuwaonyesha maswahaba ubaya na ukubwa wa kosa katika swala zima La kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah. Mtume anataka waonyeshe ubaya, huu ni ubaya kweli. Hichi ni kitendo kibaya sana cha kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kwa hiyo akaanza na kuelezea ubaya huu kwa sura fulani hivi ya kustaajabisha. Akaanza kuelezea ubaya huu kwa sura fulani hivi ya kuwastaajabisha wale anaowaelezea, ili wakae makini na wasikilize mtume anataka kusema nini, jambo ambalo liliwajengea maswali kwa sababu liliwastaajabisha, lakini kwa sababu anataka wawe makini na kile ambacho anawaambia, wakielewe vizuri ubaya wake. Akaanza kwa kusema ameingia peponi mtu kwa sababu ya nzi, na ameingia motoni mtu kwa sababu ya nzi. Qalu, wakamuuliza, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, hiyo inakuwaje hilo mtume? Mtume wa Allah, inawezekanaje jambo hilo? Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, marra rajulani ala qaumin, walipita watu, walikuwa wanapita watu, wakapita kwa watu wengine. Hawa watu wengine hawa, lahum sanamun, wanalo sanamu, la yajuzuhu ahadun, hawezi kulivuka hilo sanamu mtu kuelekea na kuenda, hatta yuqarriba lahu shay'an, mpaka ajikurubishe kwa lile sanamu kwa chochote. Yani kujikurubisha maana yake kufanya kitu kwa ili uwe karibu na kile kitu ambacho unajikurubisha kwacho, kwa kukiadhimisha na kukitukuza kile kitu. Yani Kiswahili chepesi tunasema kujipendekeza. Sawa? Ufanyaje? Wajipendekeze kwa lile sanamu kwa kutoa kitu. Maana ukifanya vile, kujipendekeza kwa mtu, maana unamtukuza yule mtu. Sawa? Unafanyaje? Unamtukuza yule mtu ili aonekane ni kitu kitukufu kwako. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wafanye kitu cha kuonesha kwamba wanalitukuza lile sanamu. Sasa ikawa kwamba kufanya huko ni kupi? Faqalu li ahadihima, hawa watu wakamwambia mmoja wa wale wawili waliokuwa wanapita, qarrib, jikurubishe kwa chochote ulicho nacho. Qala laysa indi shay'un uqarribu, mimi sina chochote cha kujikurubisha na huyu sanamu, sina. Qalu lahu, wakamwambia huyu mtu, qarribu walau dhubaban, yani usipate tabu, sisi lengo letu tunataka tuone tu kwamba wewe moyo wako unamtukuza huyu, lengo letu ni moyo wako ndani, basi nataka tuone hilo tu. Qarrib walau dhubaban, basi angalau hata nzi. Nzi si kitu chepesi. Tafuta nzi, mchinje nzi, si nzi anachinjika. Ala kulli hali kwamba wewe mtafute nzi umchinje, alafu kule kumchinja nzi iwe ni kwa sababu ya nani? Ya sanamu. Basi huyu akaona sasa kitu kidogo hichi, akaangalia na kwamba wanaweza wakamdhuru wale watu, kama hatofanya hivyo watamdhuru. Sasa na kazi yenyewe waliompa ni rahisi, chinja nzi. Basi akafanya hivyo, faqarraba dhubaban, akawa amefanyaje? Amejikurubisha kwa sanamu lile kwa kumchinja nzi. Fakhallu sabilahu, wakamwacha huru, akamwambia haya, pita, nenda na endelea na safari zako. Sawa. Fadakhala an-nara, akaingia wapi huyu mtu? Akaingia motoni.
Kwa hiyo masahaba wakawa wameshaelewa kwamba mtu aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Kumbe ndivyo ilivyotokea hili. Aliambiwa achinje nzi, akachinja kwa ajili ya nani? Kwa hiyo kumbe tatizo sio kuchinja nzi, tatizo ni nini? Tatizo hapa umechinja kwa ajili ya nani? Si ndivyo eh? Naam, tatizo ni hilo, tatizo ni hilo. Kwa hiyo kumbe kuchinja hutakiwi kuchinja isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kuwa huyu kachinja, wakamwacha aende. Waqalu liakhari, wakamwambia mwingine, qarrib, na wewe sasa bado zamu yako. Faqala, huyu akasema sasa, yule wa kwanza alisema mimi sina cha kujikurubisha. Huyu wa pili akasema ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an, sikuwa ni mwenye kukurubisha kujikurubisha kwa yeyote yule chochote kile, duna Allahi azza wa jalla, kinyume na Allah mtukufu. Huyu alikuwa ana tauhidi, sawa? Alikuwa na nini? Ana tauhidi, tena tauhidi yenyewe imemnasa kwelikweli katika moyo wake, imethibiti tauhid, imethibiti kweli kweli. Akawa ameshagundua kwamba hawa wanataka waniingize kwenye nini? Kwenye shirki, wanataka waniingize kwenye shirki. Kwa hiyo akakataa kwamba nifanyeni mtakachonifanya, lakini siko tayari kuchinja hata nzi kwa ajili ya asiyekuwa nani, bali sio nzi, chochote kile. Yani maana yake hata kama mtaniambia sisimizi, sisimizi, siko tayari. Fadharabu unqahu, wakamkata kichwa chake, shingo yake. Fadakhala aljanna, akaingia wapi? Peponi, akaingia peponi. Fihi masail, hapa kunapatikana masail. Alula, masala ya kwanza, tafsiru inna salati wa nusuki. Tumeelewa ufafanuzi kwa maana ya maneno ya Allah aliposema inna salati wa nusuki, tumeelewa maana yake. Athania, aya ya pili ya masala ya pili, tafsiru fasalli lirabbika wanhar. Hapa kuna dalili ya kwamba kuchinja ni ibada, na ni ibada ambayo anaelekezewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ibada hii utaielekeza kwa asiye kwa Allah, basi utakuwa umefanya nini? Shirikina, tena shirkun akbar, kwa sababu amechukua kuchinja na sala akaviweka pamoja, kisha akaviegemeza kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Almasalatu thalitha, albada'atu bila'nati man dhabaha lighairi llahi likaunihi a'zama dhanb a'zama dhunub. Albada'atu, kuanza kwa kumlaani yule ambaye atachinja kwa asiyekuwa Allah. Ameanza na hilo. Kwa nini? Kwa sababu ni katika madhambi makubwa, a'zamu dhunub, madhambi makubwa. Arabi', masala ya nne, laanu man laana walidayhi, kumlaani yule aliyelaani wazazi wake wawili. Wa minhu, na miongoni mwa huyo aliyewalaani wazazi wake wawili, an tal'ana walidai rajulin, ni wewe kuwalaani wazazi wawili wa mtu, fayal'ana walidaika, na yeye akalaani wazazi wako wawili. Yaani na wewe unakuwa umeingia kwenye laana pia. Naam. Alkhamisa, masala tano, laanu man awa muhditha, kumlaani yule ambaye amemhifadhi mwovu. Wa huwa arrajulu, naye mwovu huyu ni mtu ambaye yuhdithu shay'an, anafanya jambo yajibu fihi haqqullahi, Yajibu fihi haqqun lillahi, jambo ambalo lina lazimu. Huko imeandikwa yajib au yahjib, yajibu, jambo ambalo ni wajibu ndani yake kupatikana haki ya Allah, kama vile kahaddi zina, kahaddi zina, kama vile hadi ya zina. Kwa mtu kafanya zina, mtu kafanya zina au mtu kaiba, anatakiwa afanyeje? Apewe hadi ya kisheria huyu, ima mwizi akatwe mkono, au mzinifu ambaye hajaoa wala kuolewa afanyeje? Ale bakora, au kama ishawahi kuoa au kuolewa apigwe mawe. Sasa wewe ukamkingia kifua huyu, yeye asifanyeje? Asipitishiwe hii hadi. Naam. Kwa hiyo anasema fayaltaji'u ila man yujizuhu min dhalik, huyu mtu sasa aliyefanya hichi kitendo anakimbia kwa yule ambaye atamuhifadhi na hilo, aende akamuhifadhi ili asipate na ile hadi na ile adhabu. Kwa hiyo huyu atakayemuhifadhi huyu atakuwa amefanyaje? Amelaaniwa. Sawa. Asadisa, masala ya sita, la'nu man ghayyara manara al-ard, kumlaani yule aliyebadilisha mipaka ya ardhi. Wa hiya al-marasim. Al-marasim ni ile michoro, mipaka ya ardhi, allati tufarriqu baina haqqika, ambayo inatofautisha kati ya haki yako wa haki jarika, na haki ya jirani yako, min al-ardhi, katika ardhi. Fatughayiruha, ukawa umebadilisha mipaka huu mpaka huu, bitaqdimin au taakhirin, kwa kuongeza ukubwa au kupunguza. Sabia, masala ya saba, alfarqu baina la'ni almuayyanin wa la'ni ahli alma'siyah, tofauti kati ya kuwalaani watu maalumu na kuwalaani watu waovu, ala sabili alumum, katika njia ya ujumla, njia ya kuwakusanya pamoja. Yani kwa mfano kulaani mtu muovu, yani mtu muayyan, mtu maalum, ni mtu fulani kaiba, mtu kaiba, ukamwambia acha wizi, acha wizi, umelaaniwa. Sawa, hii laana umemwelekezea mtu maalum, sivyo? Hiyo ni laana ya kumlaani mtu maalum. Na laana ya kulaani waovu kwa ujumla wao, kwa ujumla wao bila kutaja mtu fulani, ni hiyo ambayo imekuja kwenye nini? Kwenye hadithi Allah aliposema laana Allahu man tabaha ghairi llah, laana Allahu man awa muhditha, laana Allahu man laana walidayhi ila akhir. Sawa. Maanake hapo ni laana imeegemezwa kwenye kitendo ambacho hakijamtaja mfanyaji, lakini wewe ukifanya unakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye laana. Umeelewa vizuri? Na hukumu ya kumlaani mtu maalum kwa kosa lake kama hivi, hii haifai kufanya hivyo. Sawa, haifai kufanya hivyo. Wewe unatakiwa ulaani kwa ujumla, ulaani kwa ujumla, useme wamelaaniwa wale ambao wanawalaani wazazi wao wamelaaniwa. Yaani mtu kama kafanya hivi, basi mwambie bana, unajua wewe umemlaani mzazi wako, basi Mtume amesema kwamba wamelaaniwa wale waliowalaani wazazi wao wawili. Sawa? Naam, hivyo. Atasaa, masala ya thamina, masala ya nane, hadhihi alqissatu alazima, ni hichi kisa hichi kikubwa kitukufu chenye mambo makubwa ndani yake. Wa hiya qissatu dhubabi, na hichi ni kisa cha nzi.
Naam, kwa sababu kisa hichi kimekuwa kikubwa, kwa sababu kimekuwa kisa hichi kikizungumzia nzi, nzi ambaye ni sababu ya mtu kuingia wapi? Motoni. Kwa sababu moto ni kitu kikubwa sana, moto ni kitu kikubwa sana, kama ilivyokuwa pepo ni kitu kikubwa sana. Hakuna katika sisi ambaye yuko tayari kuingizwa motoni, hayupo, bali kila mmoja katika sisi anatamani kuingia wapi? Peponi. Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu kaingia motoni kwa sababu ya nzi, basi lazima upate na mshtuko kwanza, kwa sababu pepo, moto ni jambo kubwa. Lakini pia ukisikia mtu ameingia motoni kwa sababu peponi kwa sababu ya nzi, pia lazima upate mshtuko, kwa sababu pepo ni kitu kikubwa. Sawa? Naam. Atasa, masala tisa, kaunuhu dakhala an-nara bisababi dhalika, kitendo cha kuwa yeye ameingia motoni kwa sababu hiyo, dhalika dhubab, kwa sababu ya nzi, ya huyo nzi, alladhi lam yaqsiduhu, nzi ambaye yeye hakukusudia mwanzoni mwake akiwa anaelekea huko anakoelekea, bal fa'alahu takhallusan min sharrihim, bali alifanya hivyo kwa lengo la kujikomboa na shari yao, kwa lengo la kujikomboa na shari yao. Kwa nini? Liannahum hum alladhina talabuhu minhu, kwa sababu wao ndio waliomtaka afanye hivyo, walimtaka afanye hivyo akafanya, lakini hakukusudia moja kwa moja yeye kama yeye kufanya. Alipoambiwa afanye akafanya. Kwa hiyo ikawa kwake bado ni balaa, sababu alifanya kwa moyo wake, akafanya kwa vitendo na kwa moyo. Al-ashira, masala ya 10, maarifatu qadri shirki, kujua uzito wa ushirikina, fi qulubi almu'minin, katika mioyo ya waumini. Kaifa sabara dhalika ala alqatli, unajua uzito wa ushirikina kwa mu'min, kwamba mu'min hawezi kukubali kufanya ushirikina. Hapa unaona namna gani mtu huyu alikubali kufa, alikubali kuuawa, lakini hakuwa tayari kufanyaje? Kufanya ushirikina. Walam yuwafiquhum ala talabihim, wala hakuwakubalia yale maombi yao. Ma kaunihim, pamoja na kwamba wao lam yatlubu illa al-amal adh-dhahir, wao hawakumtaka isipokuwa afanye jambo la wazi. Hivi ingekuwa huyu mtu aliyeambiwa chinja nzi akachinja kwa nia nyingine, sawa, akachinja kwa nia nyingine, sio nia ya kwamba anamtukuza sanamu, akachinja kwa nia nyingine, kama vile nyinyi mnapokuwa mnaua nzi huko, sivyo? Ehe, kwa hiyo akamwambia hem, chinja huo nzi kwa ajili ya sanamu huyo, mimi ninamchinja, lakini sio kwa ajili ya nini? Kwa sababu nia iko wapi? An-niyatu mahalluha alqalb. Anayejua nia ya mtu ni mtu mwenyewe, si ndivyo? Ndio maana mtu akifanya jambo utamuuliza kwa nini umefanya hivi, kwa sababu yeye ndo anajua malengo yake, si wewe. Mtu akiswali hapa kwa ajili ya kujionyesha utajua. Akiswali mtu kwa ajili ya kujionyesha utajua? Sikujua, kwa sababu uwazi wa kile kitendo ni kwamba huyu mtu anafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwezi kujua mpaka aseme mwenyewe. Kwa hiyo kile kitendo cha kumwambia kwamba jikurubishe kwa nzi, yeye angejikurubisha kwa nia nyingine, wangejua? Wasingejua. Wangejua amejikurubisha kwa ajili ya sanamu, lakini kumbe yeye hajafanya hivyo, na hapo angepona. Lakini pamoja na hivyo hakutaka kufanya hivyo huyu mu'min, wasije wakaona kana kwamba kafanya nini, kamtukuza sanamu. Hakutaka kufanya hivyo.
Lakini kama angefanya hivyo kwa Allah asingekuwa na makosa, sababu Allah anaangalia wapi? Zile yale makusudio ya moyoni. Hasa huyu alilazimishwa, huyu amelazimishwa, huyu kafanyaje? Kalazimishwa. Sio wewe ambaye unaenda kuomba kazi, yani unatakiwa uelewe vizuri. Huyu kalazimishwa kwa maana ya kwamba asipofanya anafanyaje? Anauliwa. Lakini wewe unaenda kuomba kazi na ndevu mashallah, afu au na kanzu unavaa nisfu saq au yani ma kabla ish kaabain, kile kiasi ambacho hakigusi fundo mbili. Sasa yule bosi mwenye kazi akikuona vile na ndevu zako vile, anasema kazi unaweza kupata, lakini hizo ndevu utazitoa. Si ndivyo wanavyofanyia watu eh? Ukanyoa zile ndevu, ukanyoa, alafu ukasema nilazimishwa. Sasa ningefanyaje mimi? Aliniambia sifanye kazi mpaka nifanyeje? Ninyoe ndevu. Sasa mimi ningefanya nini? Nilazimishwa. Na mimi sijanyoa ndevu kwa sababu eti nazichukia. Mimi napenda, najua ni sunna. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnatu muakkada, lazima sunna hii isipoifanya napata dhambi, tena madhambi makubwa. Lakini mimi sikufanya, nikanyoa kwa sababu aliniambia. Sasa mimi alilazimisha. Je, huyu anaingia, huyu anaingia kwenye kulazimisha au haingii? Anaingia au haingii? Haingii. Hujalazimishwa, hujalazimishwa, kwa sababu hicho kitu ambacho umeenda kukiomba kina mawili, ima ukipate au ukikose. Sawa sawa, una ndevu au hauna, hakifungamani na kitendo chako cha kuwa na ndevu. Na ukikosa pale, kuna uwezekano wa kupata sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe hujalazimishwa, isipokuwa mwenyewe udhaifu wa imani yako na kupenda dunia ndiko kumekupeleka huku ulikokwenda. Kwa hiyo huyu alilazimishwa kwa sababu kama mlivyoona alivyokataa akafanyaje? Kauliwa. Na lau kama angefanya kwa nia nyingine, sio nia ile, basi asingeingia wapi? Asingeingia wapi? Motoni, kwa sababu kinachoangaliwa ni amefanya kwa nia gani. Naam. Alhadiyata ashara, masala ya 11, anna alladhi dakhala an-nara muslimun, kama yule aliingia motoni ni Muislamu, ni Muislamu. Yule aliingia motoni ni nani? Muislamu. Yaani ni Muislamu kwa maana kabla hajafanyaje? Hakufanya kile kitendo, kabla ya kuchinja yule nzi alikuwa ni Muislamu, lakini baada ya kumchinja alikuwa nani? Mushrik. Li'annahu law kana kafira, sababu kama angekuwa ni kafiri, lam yaqul, asingesema Mtume dakhala an-nara fi dhubabin, ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Kwani kafiri yeye anaingia motoni, anaingekuwa ni kafiri huyo, ingekuwa sababu yake kuingia motoni ni kumchinja nzi, ingekuwa ni nini? Ukafiri wake, sivyo? Ndio ungemuingiza motoni. Athaminata ashara, masala ya 12, fihi shahidun lilhadithi sahih, hapa kuna ushahidi wa hadithi sahihi inayosema aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo ipo karibu zaidi kwa mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kuliko kamba za viatu vyake au kamba za kiatu chake. Kama unaona kamba zako, kamba za viatu vyako zipo karibu sana na wewe, basi jua pepo iko karibu zaidi kuliko nini? Kamba ya kiatu chako iliyokuwa karibu na wewe.
Wannaru mithlu dhalika, na moto hivyo hivyo, kama tulivyoona hapa kwamba mtu kaingia motoni baada tu ya kufanyaje, hajasubiria muda mrefu kama amekaa miaka na kadhaa, la, baada ya kufanya tu kaingia motoni. Kwa hiyo moto uko karibu. Huyu naye baada ya kuuawa kaingia wapi? Peponi. Pepo ipo karibu, ukifa tu ima peponi au wapi. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Athalithata ashara, mas'ala 13, ma'rifatu anna amala alqalbi, kufahamu ya kwamba matendo ya moyo huwa almaqsudu al'azam, ndiyo makusudio makubwa yanokusudiwa matendo ya moyo. Hatta inda abadati al-awthan, abadati al-asnam, hata kwa wale wanaoabudia masanamu, na wao wanataka wanakusudia nini? Moyo, itikadi ndani ya moyo wako. Kwa sababu wao walimwambia huyu mtu qarrib walau dhubab, walimwambia hivyo qarrib walau dhubab, kwamba ajikurubishe walau nzi. Kwa hiyo walikusudia nini? Walikusudia moyo wake, ndiyo ukusudie kumtukuza yule sanamu, kwa sababu wangekuwa wanakusudia nzi kama nzi, wangekuwa wanakusudia kuchinja kitu kama kitu chenyewe, basi wasingemwambia achinje nzi, kwani nzi wao wakishachinjwa wanafaidika nini? Madha yastafiduna bidhubabi idha dhubihat, hal yastafiduna bishay? Ma yastafiduna shay'an. Wao hawanufaiki kuchukua nzi kwa mchinje. Sasa wao wanapata nini? Kwanza damu hana nyama, hana chochote. Lakini kumbe wao wamekusudia nini? Moyo wako ufanye kwa ajili ya sanamu. Kwa hiyo hapa yakawa ni makusudio ya moyo ndiyo yanayoangaliwa. Al-adhan. Babu la yudhbahu lillahi bimakanin yudhbahu fihi lighairi llahi. Mlango unaja kuzungumzia ni haramu kuchinja kwa ajili ya Allah. Ni haramu kuchinja kwa ajili ya Allah katika eneo ambalo huchinjwa katika eneo hilo kwa asiyekuwa Allah. Imeeleweka eh? Baada ya musannif rahimahullahu ta'ala kuzungumza katika mlango uliotangulia kwamba ni katika shirki kuchinja kichinjo kwa ajili ya asiyekuwa Allah, akazungumzia kichinjwa. Bila shaka kichinjwa huwa hakichinjwi isipokuwa kuna sehemu kinachinjiwa, sawa? Sasa ikiwa washirikina wameandaa sehemu maalum kwa ajili ya kufanya mazindiko yao, na bila shaka maeneo yanakuwepo maalum kwa ajili ya mazindiko, kwamba nenda sehemu fulani kule ukazindike. Sasa sehemu kama hiyo ambayo wao wameiandaa kwa ajili ya mazindiko, sehemu yote ile, basi huruhusiwi wewe na sheria kwenda kuchinjia pale kichinjwa chako. Huruhusiwi na sheria kwenda kuchinja pale kichinjwa chako, hata kama walishaacha au washirikina walishakufa, walishaondoka, walishapotea, lakini maadamu tu ya kwamba lile eneo linafahamika ilikuwa limeandaliwa na wao kwa ajili ya kuchinjia vichinjwa vyao kwa njia za ushirikina, wewe huruhusiwi kwenda kuchinjia pale kuku wako, sawa? Si huruhusiwi kumchukua Kuku wako yule kwenda kumchinjia pale, si usiende na kuku wako pale. Na dalili ni kauli ya Allah aliposema, wa kauli llahi ta'ala la taqum fihi abada, la taqum fihi abada, usiswali katika msikiti huo milele. La taqum fihi abada, usiswali katika msikiti huu milele. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkataza kuswali katika msikiti wa wanafiki. Msikiti wa wanafiki ambao walikuwa wameujenga, msikiti wa wanafiki ambao walikuwa wameujenga kwa ajili ya kuficha maovu yao, kwa ajili ya kuficha maovu yao ili waonekane wao ni wema. Na hii njia hutumika na watu wa bid'a. Fuatilieni vizuri, watu wa bid'a wanatumia njia hii, sawa. Wanaandaa minasaba yao ya sherehe zao, labda kusherehekea kitu fulani au wamekutana kwa ajili ya kujadili jambo fulani, alafu wanakualika wewe, wanajua wewe ni shehe mkubwa, si wewe? Si ndio maana wanafanyaje? Wanakualika, labda wamejenga msikiti wao mkubwa, wanataka kuufungua ule msikiti, na wewe wanafanyaje? Wanakualika uende pale msikitini, tena wamekuandalia nafasi na wamekuandalia muda ili uzungumze cha kwako. Wanafanya hivyo au hawafanyi? Lengo lao nini? Utakapoenda pale utakuwa umewatengenezea nini? Utakapoenda pale utakuwa umewatengenezea mazingira ya kwamba wanachokifanya kipo sawa, na watakutumia wewe kama ushahidi kwamba hata shehe wao tulimuita hapa akaja, tukampa nafasi akazungumza, tukamaliza, tukamshika mkono na hakukataa. Si ndivyo wanavyosema hivyo? Hiyo inakuwa ni hoja kwamba jambo lao ni zuri, umeenda kulisafisha. Sasa wanafiki wao nao walijenga msikiti wao unaitwa Masjidu Dhirar, alafu wakamuita mtume aje aswali. Mtume akawakubalia, kwa sababu mtume hakujua malengo yao mabaya ambayo walikuwa nayo katika mioyo yao, kwa sababu mtume hajui yaliyomo ndani ya mioyo ya watu. Umeelewana? Yeye alijua ni watu wamejenga msikiti kwa ajili ya jambo la kheri, kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wakamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje aswali katika msikiti wao, sababu mtume hakuwa anajua hilo, akawaahidi nitakuja. Kwa hiyo wakawa wamejiandaa kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wao, anakuja kuswali. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mtume wahi, akamwambia, akamkataza, akamwambia la taqum fihi abada, usisimame katika msikiti, usiswali katika msikiti wao hata siku moja, swali. La masjidun ussisa ala taqwa, msikiti ambao umejengwa, umeasisiwa kwa lengo la uchamungu, umejengwa kwa ajili ya Allah. Allah akamwambia mtume, min awwal yawmin, tangia ulipoanza kujengwa, ahaqu an taquma fihi, huo ndio msikiti ambao wewe una haki zaidi ya kuswali katika msikiti huo. Hapa unakusudiwa msikiti wa Quba au msikiti wake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Allah akasifu ule msikiti ambao anaambiwa mtume ndio abaki hapo aswali, akasema fihi rijalun, ndani ya msikiti huo kuna wanaume yuhibbuna an yatatahharu, Wanapenda kujitaharisha, kujitaharisha na uchafu hisi na uchafu maanawi. Uchafu hisi ni uchafu wa kawaida kama vile unavooga wewe, huu ni uchafu hisi, unakuwa msafi. Na uchafu maanawi ni uchafu wa maovu ya moyo kama vile ushirikina, unafiki, bid'a, uzushi na mengineyo. Hawa wanaoswali msikiti huo ambao upo wewe sasa, wako na sifa hiyo, ndiyo wewe una haki ya kuswali hapo, sio kwa wale waliokuita. Kwa hiyo Mtume akawa amezuia kwenda kule. Wallahu yuhibbu almutahhirin ila akhiri hadhi almunasaba, mpaka mwisho wa munasaba huu. Kwa hiyo sasa tukiangalia mlango wetu tunazungumzia swala zima la kuchinja, si ndivyo? Hauzungumzii swala la kuswali katika msikiti wa wanafiki au msikiti wa watu ambao wamejenga kwa ajili ya kujitetea mambo yao. Hauzungumzii masala hayo mlango wetu. Mlango wetu unazungumzia masala ya kuchinja. Sasa hii aya imeletwa hapa kwa sababu gani? Hii aya imeletwa hapa kukuonyesha kwamba kuswali ni ibada au sio ibada? Ibada. Kwa hiyo ibada ni ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuchinja ni ibada au sio ibada? Ibada ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa zote hizi ni ibada, hukumu yake ni moja. Sasa ikiwa huku kuswali ni ibada, Allah amekuzuia usiende kuswali katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya maasi, haijaandaliwa kwa ajili ya ibada za Allah, imeandaliwa kwa ajili ya kumwasi nani? Usiende kuweka ibada yako pale. Sielewana vizuri? Ibada yako ya swala. Kwa hiyo hiyo ikawa ni dalili ya kwamba hata ibada nyingine isiyokuwa swala hutakiwi kuipeleka sehemu ambapo imeandaliwa kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala ametumia qiyas, fananisha kati ya ibada ya swala na ibada ya kuchinja. Kama ilivyokuwa ni haramu kuielekeza ibada yako kwenye sehemu ambapo ibada yako ya swala kwenye sehemu ambapo umeiandaa kwa ajili ya kumwasi Allah, hivyo hivyo hufai, ni haramu kuielekeza ibada yako ya kuchinja katika sehemu ambapo imeandaliwa kwa lengo la kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mlango wetu. Wa an Thabit ibn al-Dhahhak radhiyallahu anhu qala, amesema nadhara rajulun, aliweka nadhiri mtu, na hii nadhiri ni ibada kama itakapokuja kwenye mlango wa mbele huko tutajua nadhiri ni ibada. Nadhiri ni nini? An-nadhru lughatan al-ijab. Nadhri maana yake katika upande wa lugha al-ijab, yani kulazimisha kitu, kulazimisha kitu, yani hakikuwa lazima ukakifanya lazima, inaitwa nadhrun katika upande wa lugha. Wa shar'an huwa ay yulzima al-insanu nafsahu, ni mtu kuilazimisha nafsi yake, kuiwekea ulazima nafsi yake, bishai'in, kwa kufanya kitu, min al-ibadati, katika ibada, lam yakun laziman alayhi shar'an, kitu ambacho hakikuwa lazima juu yake kwa mtu huyu kisheria. Hiyo inaitwa nini? Nadhiri. Inaitwa nadhiri. Mara nyingi sana watu huwa wanaweka nadhiri kwenye swala zima la kufaulu mitihani. Vijana wa shule, anataka kufanya mtihani wa form 4 pengine, au mtihani wake wa darasa la 7, sivyo? Au mtihani wake wa chuo au kozi fulani.
Au ametuma maombi ya kazi. Sasa huyu mtu kipindi chote hichi anakuwa anamuomba nani? Allah amwezeshe aweze kufikia lile lengo alilokuwa analikusudia. Katika njia anazozitumia mtu huyu ili kuhakikisha kwamba maombi yake yanakubalika, huwa anatumia ibada fulani hivi inaitwa nadhiri. Sawa eh? Hiyo ibada inaitwa nadhiri. Anasema mtu huyu anailazimisha nafsi yake, anasema hivi: ikiwa Allah atajalia mimi nikafaulu mtihani au nikapata kazi, nitatoa sadaqa pale Markaz Imam Muzani, nitanunua mbuzi 10 katika ule mshahara wangu wa mwanzo, nitaenda kununua mbuzi 10 nitapeleka pale Markaz Imam Muzani pale. Sinaelewana vizuri eh? Hili jambo la yeye kununua mbuzi 10 kupeleka Imamu Muzani, hili jambo ni la ibada au sio ibada? Yaani ni jambo ambalo mtu akilifanya analipwa na Allah au halipwi? Analipwa, sivyo eh? Lakini huyu mtu anayefanya hivi, sheria ya Uislamu imemlazimisha kufanya au haijamlazimisha? Haijamlazimisha kufanya hivi. Sasa yeye mwenyewe anajilazimisha kufanya hivi, anasema nikikubaliwa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitanunua mbuzi 10, nitapeleka Imam Muzani. Khalas, hiyo inaitwa nini? Nadhiri. Hivyo hivyo mtu akifaulu mtihani. Mwingine alisema, kuna mmoja katika marafiki zangu alisema, nikikubaliwa Markaz Umar ibn Khattab, nikikubaliwa mimi kusoma pale Markaz Umar ibn Khattab, nitafunga miezi miwili mfululizo. Haya ninayasema mwenyewe aliyesema huyo rafiki yangu anaitwa Shafi Ramadhani Magati, rafiki yangu huyo alisema hivi. Na mimi nilijuaje hii jambo kwake? Nilikuwa namuona anafunga sana, nilikuwa nikienda Markaz Umar, kwa nikimuita twende tukapate chai, ipo kwenye somo, sawa. Akaniambia niliweka nadhiri kwamba nikikubaliwa Markaz Umar nitafunga miezi miwili mfululizo. Hiyo ni nadhiri, lazima uitekeleze. Sinaelewa? Lazima. Sasa mara nyingi sana watu waga mambo haya yanakuwa kweli, na ikishakuwa unakuwa mzigo mzito sana kwake, mzigo mzito sana. Lakini Allah alimjalia Shekha wangu Shafi aliweza kufunga ile miezi miwili mfululizo siku 60. Ni rahisi Shekha eh? Hivi kwa nini kusema tu siku moja? Kwani shida nini? Sema tu siku moja basi, miezi miwili mfululizo. Alimuhimu kwamba hilo nadhiri. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo tumeelewa maana ya nadhiri. Kwa nasema qala nadhara rajulun, aliweka nadhiri mtu, ayanhara iblan, achinje ngamia, bibawanatan, sehemu inaitwa Bawana, hii ni ismul makan. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyo mtu alikuwa na wasiwasi, hivi ile sehemu mimi ninaruhusiwa kuchinjia pale? Yaani ana wasiwasi. Kwa hiyo lengo la kutoa ule wasiwasi, akaenda kuuliza kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, kumuondoa sasa, ili kuondoa zile shubha ambazo yeye pengine alikuwa anazikadiria pengine zipo zinazuia. Hal kana fiha wathanun au authani, hivi lile eneo lilikuwa na mizimu? Tukisema mizimu Ni kama vile makaburi ya watu, watu wanaenda pale wanaabudia, au masanamu na mengine mfano wake, au authani, au authani aljahiliya tu'bad yu'badu, au mizimu ya kijahilia yani kabla ya Uislamu watu walikuwa wanaabudu. Qalu, wakasema la, hapana. Qala, Mtume akaendelea kuuliza tena, hal kana fiha idun min a'yadihim, hivi katika eneo hilo kulikuwa na sherehe miongoni mwa sherehe za washirikina au watu ambao sio Waislamu? Qalu la, akasema hapana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, au fi binadhrika, timiza nadhiri yako, maana ile sehemu ni salama, haina shida. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la wafaa linadhrin, si ruhusa kutimiza nadhiri fi maasiyati llahi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajalia kuweka nadhiri, kutekeleza nadhiri yako kwenye sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mambo ya maasiya, hiyo nayo inakuwa ni maasiya, yaani na wewe pia unakuwa umefanya maasiya. Wala fima la yamliku ibnu adam, wala nadhiri haitakiwi kuwekwa mtu akaweka nadhiri katika kitu ambacho hakimiliki, hakimiliki. Yani mfano mtu akasema kama tulivyosema mwanzo, ikiwa nitajaliwa kuhifadhi Qur'ani, Allah akaniwezesha nikahifadhi Qur'ani hii au nikahifadhi hii sura, maana imenisumbua kweli hii sura. Kwa hiyo Allah akijalia nikaweza kuihifadhi hii sura, nitachukua kitabu cha dhahabi nitaenda kukitoa sadaka. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Nitachukua kitabu cha dhahabu tena kitabu tauhid nitaenda kukitoa sadaka. Kuna ndugu yangu mmoja huwa anahudhuria darasa hana kitabu, kwa hiyo nitaenda kumpa kile kitabu kama sadaka. Sisi tumeelewana vizuri? Ameweka nadhiri huyo. Sasa ikiwa mtu huyu kweli amejaliwa kahifadhi ile Qur'an, atatakiwa kufanya hivyo? Takiwa kufanya. Hakuna nadhiri ya sampuli hiyo. Tumeelewa? Ndio akasema wala fi ma la yamliku ibn adam, wala nadhiri haitakiwi kufanyika kwa kile ambacho mwanadamu hakimiliki, si chako, sio cha kwako. Sasa ni vipi unajiwekea nadhiri? Rawahu Abu Daud wa isnaduhu ala shartihima. Fihi masail, hapa kuna masail. Masail haya watu yasome masail. Fihi masail. Alula tafsiru qawlihi la taqum fihi abada, tumepata ufafanuzi wa maana ya kauli ya Allah aliposema usisimame katika msikiti wao, usiswali katika msikiti wao milele. Hii imefahamika. Athalitha athania anna almaasiyata qad tu'athiru fil ardh, kwamba maasi yanaweza yakaiathiri ardhi ikawa haifai kutumika. Wakadhalika taa, hivyo hivyo na utiifu, kama vile maasi yanavyoathiri ardhi, pia na utiifu na athiri ardhi. Athalitha raddu almasalati almushkila ila almasalati albayina, kuchukua masala ambayo yanakutatiza ukayapeleka kwenye masala ambayo hayatatizi, yako wazi. Liyazula alishkalu, ili tatizo lifanyeje? Liondoke. Kwa maana ya kwamba ni kama vile mwanafunzi yuko darasani amesoma, jambo limemtatiza, kwa hiyo anachotakiwa kufanya anatakiwa afanyeje? Aulize, sivyo? Akiuliza pale anatoa tatizo lile ambalo alikuwa nalo, kama vile tulivyoona hadithi hii ilivyotueleza. Alkhamisa anna takhsisa albuq'ati bin nadhri la ba'sa bihi, kwamba jambo la tano, kuandaa eneo maalumu kwa ajili ya kutimiza nadhiri hakuna shida kufanya hivyo. Idha khala min almawani', ikiwa eneo hilo limesalimika na vizuizi. Asalisa almanu minhu, kuna makatazo ya kufanya hivyo. Idha kana fihi wathanun, kama pale katika hilo eneo kuna nini? Kuna mzimu.
Yani mzimu tunakusudia kaburi, sawa? Kaburi ambalo linaabudiwa au sanamu min authani aljahiliya, katika mizimu ya kijahilia. Walau baada zawalihi, hata kama ishaondoshwa, hata kama ilishaondoshwa. Asabi almanu minhu idha kana fihi idun, pia kuna makatazo ya kufanya hapo nadhiri ikiwa katika eneo hilo huwa kuna sherehe zao, min a'yadihim, katika sherehe zao, walau baada zawalihi, hata kama zile sherehe zao zilishaisha, siku hizi hazifanywi tena. Athamina, masala nane, annahu la yajuzu alwafa'u bima nadhara fihi tilka albuqaa, kwamba haifai kutekeleza nadhiri ile nadhiri ambayo mtu ameiweka katika eneo ambalo lina hayo makatazo. Umeelewana vizuri? Li'annahu nadhru ma'siyah, kwa sababu nadhiri hiyo inakuwa ni nadhiri ya uasi. Sabia, alhadharu min mushabahati almushrikin, kuna tahadhari ya kujifananisha na washirikina fi a'yadihim, katika idi zao, walau lam yaqsidu, hata kama mtu hatazikusudia zile sherehe zao kuzifanya. Kwa maana ya kwamba wewe umekusudia kwenda kuchinja katika eneo ambalo washirikina huwa wanasherehekea pale, ukazuiwa usiende pale, kwa maana ya kwamba ukienda pale utakuwa umejifananisha na washirikina ambao ibada zao wanazielekeza pale. Kwa hiyo na wewe ibada yako umeelekeza pale, basi wote mmefanyaje? Mmefanana. Kwa hiyo hapa kuna makatazo ya kujifananisha na washirikina katika mambo yao. Wala usiseme mimi sijakusudia kusherehekea, mbona mimi nimeenda kuchinja tu. Hapana, lakini kuchinja umeenda kuchinja wapi? Simeelewana? Hii ina maana ya kwamba wewe usiende kukaa sehemu wanapokaa wahuni, hata kama wewe hujaenda kufanya uhuni. Simeelewana? Yaani ukijua kwamba sehemu ile kuna jumba fulani hivi pale huwa wanakusanyika wavuta bangi, mule ndani mule huwa wanakaa wazinifu. Wewe hata kama unakusudia kusoma Qur'ani, itafaa kwenda? Utakiwi kwenda pale, utakiwi kwenda pale. Tumeelewana? Sehemu wanazoingia walevi, usiende kuingia pale, usiende kuingia pale. Sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuonyesha uovu, usiende, ni haramu kwenda. Unajua miongoni mwa sehemu ni zipi? Mabanda ya nini? Ya mipira. Mule wanaonyesha nini? Uovu, na imeandaliwa kwa ajili ya nini? Watu wanaingia mule, wanaangalia mipira, wanapoteza muda, na kupoteza muda ni maasi. Kama mlikuwa mjui, kupoteza muda ni nini? Ni maasi. Ukipoteza muda unapata dhambi na utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ndio maana kuna maswali mangapi? Lan tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusal an arba'. Hautonyanyuka mguu wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne. Katika hayo mambo manne utaulizwa umri wako umeutumia vipi? Sasa kungekuwa hakuna maswali ya kuulizana na maswali ya muda, ungeulizwa hapo? Utaulizwa an umrika, umri wako umeumalizaje? Ujana wako umeutumia vipi? Utaulizwa siku ya Kiyama. Sema mimi nilikuwa nikiangalia mipira tu kwenye mabanda ya video, mimi nilikuwa nacheza magemu tu, muda wangu ndio nilikuwa natumia huko. Tunaelewana? Allah amekupa umri, Allah amekupa umri maalumu kwa ajili ya kufanyaje? Kumwabudia yeye. Wewe unautumia ule umri kufanya mambo ya nini? Ya kipuuzi. Na hauwezi kujua umuhimu wa umri wako isipokuwa pale utakapoumwa, huwezi kufanya mambo yako, huwezi kufanya chochote, ndio utakapojua kwamba nilikuwa na miguu natembea. Baada ya miguu kuwa haiwezi kutembea tena, ndio utajua umuhimu wa umri. Naam, masala ngapi tunaingia? La nadhara fi ma'siyatin, ay liqawlihi la wafa li nadhrin fi ma'siyati llah, kama alivyosema kwamba hakuna kutimiza nadhiri ya kumwasi nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadiyata ashara, la nadhara libni adama fima la yamliku, asiweke nadhiri mwanadamu kwa kitu ambacho hakimiliki. Naam, tuishie hapo. Naam, yaani siisoma. Arabia, istifsalu almufti idha ihtaja ila dhalik. Istifsal yani kutaka ufafanuzi, kutaka ufafanuzi. Mufti anataka ufafanuzi ikiwa atahitajia kufanya hivyo, kama tulivyoona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani umekuja na jambo lako wewe, sasa umemuuliza masala, ikawa ili ya kujibu yale masala lazima atake ufafanuzi zaidi kwanza, afu ndio afanyeje, ndio akujibu. Sawa? Kama ambavyo tumeona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.